Now, West Pokot County has taken a significant step towards enhancing healthcare services by allocating 45 million shillings worth of drugs from the Kenya Medical Supplies Authority, KEMSA. The allocation is set to benefit 146 public health facilities, including the Kapenguria County Referral Hospital. Deputy Governor Kamole commended KEMSA for its role in facilitating the timely delivery of the drug consignment, adding that the consignment will alleviate challenges related to drug shortages, promoting a more efficient and effective healthcare system.
Ukiangalia hizi malori, hii ni dawa ambazo zitawekwa hapa KCRH, Kapenguria Referral Hospital, na zingine zitaenda kwa madispensaries kule vijijini. Kwa hivyo ni dawa ambazo zitaweza kuwa kusustain hizo mazahanati zetu.
Wananchi, tafadhali, dawa zetu zinakuja katika zahanati zetu. Tuchunge dawa zetu, tukue macho, tuende pale tutumie dawa kama unatakana kutumia, na kama utakani kutumia usipatikane na dawa tafadhali, kwa sababu dawa pia iko na madhara zake.
Kwa dispensaries tumeweka kamiti ya kureceive dawa, na kama facility in charge lazima akuwe ndani na kukuwe na mtu mmoja wa kurepresent community kuhakikisha ya kwamba dawa imekuja. So ikishafika kwa facility ni jukumu ya mwananchi na mwenye facility wa make sure that hii dawa ya.